Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Ni sasa kwa kutembelea YouTube channel yangu sawa na wakati huu. Leo acha tukajifunze kitu kipya ambacho nitaka kukuonyesha kitu kipya ambayo ni jinsi ya kutengeneza flash zilizokufa, kurepair flash zenye matatizo mbalimbali. Hii njia inayokufundisha ni kurepair zile flash ambayo ni sugu kabisa, ambayo umescan, umefanyaje kila kitu ambacho umefanya kila inayowezekana, lakini flash haijatengenezeka. Kwa hiyo kama flash umeitumia njia mbalimbali umeshindikana, njia mbadala ambayo utakayofanya ni hii hapa. Cha kwanza utaingia kwenye utaingia uta search kwenye window hapo, uta search CMD au prompt command CMD hii hapo, utaifungua. Ukishafungua utaandika disk part kama inavyoonekana hapo. Utabonyeza enter, then itakuletea hiki pop up window hiki, utaweka yes. Baada ya kuweka yes, utafuta, uta close hii ya nyuma hii hapo, unabakiwa na hii hapa. Baada ya kuja hapa, utakuja utaandika list disk. Uangalie vizuri usikosee, kwa sababu ukikosea ni kompyuta itaelewa ni command gani ambayo unaitumia. Kwa hiyo utaandika list space disk enter. Kama unavyoona imelist disk zangu ambazo zipo huko kwenye kompyuta. Mfano mimi disk yangu ambayo ilikuwa haisomi kabisa kwenye kompyuta ni hii disk ya mwisho hapa ambayo ni 62 GB. Ndio flash yangu ambayo ilikuwa haisomi kabisa kwenye kompyuta. Hii nyingine hii hapo ambayo ni ya kwanza ambayo disk 0 698, hapo ni hard disk yangu ya kompyuta. Alafu inayofuata disk 1 465 yenyewe ni external hard disk yangu. Kwa ambayo nataka ni deal nayo ni hii hapa ambayo ni nataka ni deal nayo ni hii hapa ambayo ni disk 2 ambayo ni flash yangu. Baada ya kuzilist unachagua sasa disk gani ambayo unataka uifanyie kazi. Kwa moja kwa moja utachagua kuandika select space disk space, unaangalia ni disk ya ngapi hapo katika hizi disk zako. Mfano mimi ni disk ya pili, disk 2, alafu enter. Kisha enter itakwambia the disk 2 is now the selected disk. Kwa hiyo maana yake ndio disk ambayo umeshachagua kuifanyia kazi. Baada ya kuichagua utaifanyaje? Utai clean, utabonyeza clean, utaandika clean kama inavyoonekana hapo, then enter. Ikikwambia succeed cleaning, utaendelea mbele. Baada ya ku succeed clean, yaani maana yake hapo umeifuta kabisa, yani imebakia yani kama imetengenezwa tu, yani haina partition, haina nini, haina kitu chochote. Kwa hiyo hata ukiichomeka kwenye kompyuta haitasoma kabisa. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, kinachofuata unaitengenezea partition ili kuwepo na ile partition ambayo ni ya akiba ambayo itatumika na hii partition ya kawaida ambayo ya kutumika sasa. Hii hapa ni mfano kwa jinsi 64 GB unapokuta ina 62. Sio kwamba unakuta zimepungua, ila ile 2 GB unakuta imekaa reserved. Sasa baada ya hapo utakuja utaandika baada ya ku succeed clean uta create partition primary. Kwa hiyo utaandika create partition primary. Yaani uhakikishe usikosee. Ukikosea tu yani utakuwa umeharibu, yani uwezi, kompyuta haiwezi kutambua nani yako. Kwa hiyo uangalie kwa makini, create partition primary, uangalie kwa makini kitu unachoandika. Enter. Kama inavyoonekana hapo imesha succeed.
Kisha succeed ku create partition primary, una select sasa partition 1. Select, select, select partition 1. Enter. Hawa nakwambia hapo partition 1 is now selected partition. Unakuja sasa kuiformat hiyo partition 1. Format fs sawa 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 na FAT bila kuacha nafasi 32, enter. Sasa hapa utaisubiri ianze kuformat. Kama unavyoona hapa imeandika 0%. Kwa hiyo utaisubiri hapa iformatiwe mpaka itakapomaliza. Ikimaliza, ngoja utaona hapa itaanza moja. Kwa hiyo kadri inavyozidi kuendelea itaenda mpaka 100. Kwa hiyo kama umeweka flash yako itamaliza kwa kulingana, itamaliza mapema kulingana na ukubwa wa flash yako. Kwa hiyo hapa inabidi usubiri mpaka ifike 100%. Itakwambia complete na itakwambia success, itakwambia flash ime be successful, imetengenezwa au imekuwaje. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa successful na flash yako inakuwa tayari kabisa kwa kutumia. Asante kwa kunitazama. Nipende tu kukumbusha usiache kusubscribe katika hiyo YouTube channel yangu. Baada ya kusubscribe utakuwa unapata ujumbe kila ninapoweka video mpya katika YouTube channel yangu. Ni asante kwa kunitazama. Kama unavyoona hapa imeshakamilika 1%. Kama unavyoona ilikuwa 0, sasa hivi ni 1% complete. Imeshakamilika kwa 1%. Kwa hiyo itaenda taratibu, kwa hiyo usiwe na haraka. Kwa hiyo kisha command hizi zote hivi unaiacha, au utaenda hata kuendelea shughuli zako nyingine huko. Itaendelea taratibu mpaka itakapomaliza. Kumbuka kwamba hii command prompt hii hapo sio kwamba ni program una install kwenye computer, bali ni yani ipo kwenye kila window, hamna, yani kila window na hii hapa CMD, sawa? Kwa hiyo usisite kuniuliza kwa swali lolote lile. Unaweza ukaniuliza kwa email au unaweza kuniuliza kwa WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 07 54 48 52 48. Like video hiyo, share, comment watu waione. Asante kwa kunitazama.